Wewe na vipi, mbona unaingia tu ndani kwa watu bila hodi?
Usijali, utaelewa ni kipi kimenileta humu ndani.
Ah, usinishike sasa. Kwani mpaka ongee huwezi kuongea bila kunishika?
Sikiza Kamondo, nikwambie, tayari wewe ni mtu mzima sasa. Mimi nimekuja humu kwa ajili yako tu. Nahitaji kuongea.
Usinishike sasa, mimi sitaki bana. Wewe Jasmine nakuheshimu bana. Mimi sitaki bana. Sitaki bana, usinishike, unanitekenya. Sitaki bana. Sitaki, hebu niache. Jasmine, nakuheshimu Jasmine.
Nia, subiri basi. Sasa subiri basi. Unaenda wapi sasa?
Shida nini?
Sasa Nia, kitu kimoja, wewe ni mwanamke, namani kwamba mwanamke ni mzoefu kabisa. Yaani ungetumia tekniki yoyote mradi kwamba yani ikae sawa tu.
Alafu umeshindwa kujiongeza bwana Nia. Yule kweli ni mshamba wa mapenzi. Sasa wewe ungetumia uzoefu wako. Najua ni muda mrefu mzoefu wewe mambo.
After mimi nishamwambia Nia kwamba yule pale bado hajawahi.
Hivi ni mfosi. Kila ninapomshika ndio kwanza anaruka anapiga mikelele. Kila ninavyo, yani ninajitahidi kutokana na uzoefu wangu nilokuwepo nao, lakini haelekei. Nifanye nini? Katoka kakimbia, nimkimbize? Tukimbizane kama watoto wadogo.
Sasa sikia basi. Basi sawa. Mimi naona jambo hili tayari kama ishakuwa gumu, basi embu basi tupe hela yetu.
Hiyo point kweli. Issue zimefeli. Basi tupe basi hata ile hela yetu.
Mimi nitoe pesa?
Tutakuangalia katika 25,000, tunaweza tukakupa 5,000. Tupe hata 20,000 tu.
Sikiza niwaambie, hapa sitoi pesa. Yaani huo muda nilotumia, hata hiyo pesa ni ndogo sana. Nimewaonea huruma tu. Kwa hiyo siwezi kukubali nikapoteza muda wangu eti na pesa niwarudishie. Pesa ndio imeshafika.
Sasa si likopo bado jamaa kashindwa mwenyewe. Kwa hiyo pesa tupe tu, au unasemaje?
Yaani unajua kabisa kama ameshindwa yeye mwenyewe. Mimi sijashindwa. Tena msiendelee kunipotezea muda. Kwanza mnajua mmenikera.
Sasa tumekela sisi, tumemkela sisi, tumemkela yule.
Sasa wewe.
Alafu wewe tumetaka wewe. Wewe bwana wewe mtu wako yule unajua kabisa hawezi haya mambo. Sasa kwa nini wewe mwanangu wewe?
Lakini si tupo kwenye lengo la kumsaidia. Si kwani tulipanga wote?
Au umeona ile ameondoka bure bure. Lakini ngoja.
Twende. Kwa hiyo ndio hivyo, kazi kwa mwenyewe.
Basi tuondoke.
Tuondoke.
Tuondoke huku.
Na twende. Tukofuata hela.
Yaani Kamondo. Yaani katika siku ambayo umetuharibia mudi na umetufanya siku yetu iende vibaya ni leo. Haiwezekani tunakuletea manzi hadi ndani. Tunakurekebishia kila kitu. Wewe tunashindwa kumaliza. Yaani mwanangu kama ni gari linashuka kwenye mlima. Yaani kamseleleko. Wewe bwana umetuzingua sana leo. Yaani kiukweli umetuboa.
Labda hujui tu jaja ambacho mimi kilichokuwepo moyoni mwangu. Yaani kiukweli nimeweza kukelekwa tena nimekasirika. Sijui unanielewa, nimekasirika. Kwa sababu si tushakutengenezea mchongo. Alafu tena usichokijua sisi ule demu mpaka tumempa mpaka pesa shilingi 25,000. Demu maskini ya Mungu baada ya kutokea kaondoka na pesa yetu. Sasa ile pesa ni bora tungetufanyia kitu cha maana. Lakini tumekusaidia wewe mwanetu kwa ajili tu tunakujali na tunakupenda. Lakini dakika ya mwisho unakuja unatufanya sisi wajinga, Hivi mpaka lini utakuwa hivyo? Mpaka lini utakuwa hivyo? Wanawake wanakudharau.
Yaani nyinyi jamani nyinyi. Kwanza nyinyi hapo, cha kwanza kabisa leo mmeniza. Yaani hamna siku mmeniuzi, mmenikera kama leo. Yaani hamna siku mshe kunidhalilisha kama leo. Cha kwanza mmenidhalilisha kijinsia, cha kwanza. Kitu cha pili mimi hapa mmenifanya mimi nadhalilika mtaani, mimi nakimbia na pensi. Mimi na pensi mimi. Haya, kwani mnaletea mwanamke nyumbani kabisa alafu bila taarifa hamniambii, hamnipangi? Nyinyi hamjui kama mambo yanataka kipaji haya? Au mnafikiri unajiendea endea tu? Yeah? Alafu kitu kingine, sio lazima mimi kuwa na mwanamke. Eh? Kwani nyinyi mkiwa na wanawake nyinyi sinatosha? Kwani lazima na mimi niwe na mwanamke? Mimi sitaki bana, mimi ambao nimeshawaambia mimi sitaki hayo hizo habari, mimi sipendi. Kwa hiyo tusilazimishane, tusifosiane, sio lazima mimi kuwa na mwanamke. Alafu sipendi iwe mwanzo na mwisho kuanza kuniletea letea wanawake hapa nyumbani. Mimi sijapenda. Yaani mmeniuzi sana, mjui tu.
Jaja mmeniuzi sana na wewe, yani mmeniuzi kinyama yani.
Kamondo, Kamondo, Kamondo.
Tena msiongee.
Kamondo, Kamondo, Kamondo. Wewe ni mtoto wa kiume. Na sisi hatuwezi kukubali wewe Kamondo unapita sehemu wanawake wanakucheka. Na pia hatuwezi kukubali wewe unakaa umri wote huo mpaka kufikia hapo, kuanzia udogo hadi sasa hivi wewe hujawahi. Hatuwezi kukubali, tunaona hivyo.
Ujue watu watamaanisha vibaya. Ujue watu hapa mtaani watajiuliza maswali. Cheki, mwangalie Jaja. Kila siku anabadilisha sketi, anaingiza ndani. Mwangalie Ansi, kila siku anabadilisha mademu, anaingiza ndani. Mbona mtu mmoja tumuoni, eh? Au yule atakuwa hadisi? Wataanza kujiuliza hilo. Alafu tutaanza kufuatilia kwa nini tunakaa naye huyu?
Huyu watu wataanza kuwa na wasiwasi naye.
Wataanza kuwa wasiwasi naye.
Eh bwana, michezo yako.
Alafu nyinyi ndio mnanifundisha mimi tabia mbaya nyinyi mjue.
Sio tabia mbaya Kamondo, unaambiwa kweli.
Hizo tabia mbaya hizo hata mama yangu mimi alikuwa anikataza, hapendi hizo mambo, hata Mungu hapendi. Nyinyi ndio mnanifundisha mimi maadili mabaya, tabia mbaya. Mnaniletea wanawake mimi hapa nyumbani hapa. Sipendi kabisa, sijapenda mimi, sijapenda.
Sio tabia mbaya Kamondo, unaambiwa yaani kuanzia leo sitaki nijihusishe na swala lako kuhusu wanawake.
Basi hiyo sio wewe tu, hata mimi mwenyewe hilo naliunga mkono.
Yaani sitaki.
We bwana, shida zako hizo peleka huko, sisi usituhusishe chochote. Sisi tuache, na kama ni mademu sisi ni wazee wa mademu, kama ni mambo yako wewe ni mambo yako. Poa.
Sasa kamalize zile sabuni chooni, dakika ya mwisho uje ukapata malazi.
Sisi tumekukataa yani.
Atondoke baba. Wewe huo ni wivu, wenzako tunavyokuwa.
Toka bana. Mambo mazuri gani hayo? Mambo mazuri nani kufundishana mambo mabaya, tabia mbaya, tabia mbaya. Mimi unataka mimi mtaani waanze kunionaje? Mimi unajua kabisa mtaani mimi Kamondo mtu mstaarabu mpole. Sina mambo ya ajabu ajabu. Mnaniletea tena watoto mpaka ndani huku mimi si mngeniambia basi, mngenipanga. Sijapenda. Yaani mimi sijapenda kabisa. Yaani iwe mwanzo na mwisho tena. Ah.
Nora, tunajua ni mzuri sana.
Kweli.
Ya, alafu kitu ambacho hujajua, najivunia sana uwepo wako.
Mm.
Ni mwanamke ambaye una mapenzi yote. Unajua kupenda, kujali na pia uko tofauti.
Sio unanidanganya.
Hapana, siwezi kukudanganya. Na unajua kwa nini siwezi kukudanganya? Ni kwa sababu nakupenda tu.
Mm.
Alafu kwenye moyo wangu uko peke yako.
Wow. Kwa hiyo unataka kuniambia niko peke yangu
Yeah, na sitarajii kabisa kama kuna mtu mwingine atatokea kuziba pengo lako.
na nikikukuta?
Wewe ndio kutoa adhabu. Kwa sababu wewe ndio nitakuwa nimekufanyia makosa. Ila naahidi hakuna.
Mm.
Yeah. Una sex body.
Nimefurahi sana kusikia hivyo mpenzi wangu.
Kweli.
Mm.
Usijali, mimi nipo kwa ajili yako. Na muda wote ukihitaji furaha, ukihitaji kuenjoy, mimi nitakuwa hapo.
Sio unanidanganya?
Nakwambia kweli. Nikwambie kitu.
Niambie.
Kuna zawadi nataka nikupe. Fumba macho. Hiyo ndo zawadi pekee.
Asante sana mpenzi wangu. Nafurahia uwepo wako na nimefurahi kusikia hivyo.
Kweli. Niahidi kitu.
Sina cha kukuahidi zaidi ya upendo tu wa dhati juu yako na kuahidi nitakuwa mwaminifu.
Kweli. Basi mimi nitakuwa baba bora na utakuwa mama bora. Na katika familia yetu wewe ndio utakuwa mama peke yako, sitaki kuongeza mke mwingine.
Serious?
Hivi hawa wananichukuliaje mimi hawa eh? Au wenyewe wanadhani mimi sina moyo wa kupenda eh? Hebu ngoja kwanza, ngoja kwanza. Hivi kwa mfano kama ningekuwa ndo mimi hapo eh? Hebu tunashuku kwamba tunachukulia kwamba ndo mimi hapo ndo ningekuwa niko na huyo demu hapo eh? Hivi hao wananionaje mimi eh? Au niwachukulie mademu zao nini eh? Au na mimi wakuja sana nini? Lakini sio kesi, ngoja. Ngoja, ngoja nitawaonyesha kitu. Mimi sio mnyonge kiivo, we ngoja, subiri, subiri, ngoja, ngoja.